Soka hatujui leo, soka hatujui aliko. This is life, bro.
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi.
Mfano wa Tanga alipotea kwa makusudi, si tumemkuta mikononi mwa polisi.
Polisi wanakuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi, hana akili timamu. Yule kijana Mwamlima ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense? Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi, majina ya waliojiteka wako wapi na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Sativa kweli ajiteke ajipige bastola, kwa nini wasimkamate Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteke ukajipigia risasi kule, kwa ana shida gani ya kwenda kujipigia risasi Katavi? Sativa yupo ametaja Oysterbay. Nani umesikia amesimamishwa au amechukuliwa maelezo? Kwa sababu kusema
Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanywa uchunguzi na ilikuwa ndio mwisho wake.
basi naomba ukamuulize tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.
Na.